Sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mabao ya nahodha Mbwana SAMATTA na Simon MSUVA yamefufua matumaini ya Taifa Stars kufuzu kwa fainali za mataifa ya Afrika mwakani baada ya kuichapa Cape Verde 2-0 kwenye uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Mshambuliaji Difaa Jadidi MSUVA alifunga bao la kwanza kwa Stars akimalizia vizuri cross ndogo ya SAMATTA iliyowatoka mabeki wanne wa Cape Verde na kupiga cross iliyomkuta mfungaji. Okay. Na kupiga cross iliyomkuta mfungaji. SAMATTA alifanya kile alichokisubiri mashabiki wa Tanzania katika kipindi cha pili kwa kufunga bao la pili kwa shuti kali akiwa ndani ya 18 baada ya kupokea pasi ndefu, baada ya kupokea pasi ya Mudathiri Yahaya. Leo. Ushindi huo unaifanya Taifa Stars kupanda hadi nafasi ya pili ikiwa na pointi 5, wakati Uganda wakiongoza kundi L kwa pointi 7 na Cape Verde ya tatu na pointi 4 na Lesotho ya mwisho ikiwa na pointi 2. Katika mchezo huo kocha wa Stars Emmanuel Amunike aliingia kwa mfumo wa 3-5-2 huku akifanya mabadiliko katika safu ya ulinzi na kiungo na kile kikosi kilichocheza jijini Praia wiki iliyopita na kuchapwa 3-0. Katika mchezo wa kwanza mabeki waliingia Aggrey Morris, Abdi Banda na David Mwantika, Hassan Kesi na Gabriel Michael. Lakini katika mchezo huo Amunike alibadili na kuanzisha Banda, Morris, Kevin Yondan, Gadiel Michael na Shomari Kapombe, huku katika upande wa kiungo akimuongeza Erasto Nyomi akisaidiana na Himid Mao na Mudathiri Yahya, huku katika mchezo wa kwanza dhidi ya Cape Verde akiwaanzisha Mao na Mudathiri. Mabadiliko hayo yalionyesha tija katika kikosi cha Stars ambapo dakika ya 21 Mudathiri alipiga mpira mrefu ulioingia ndani ya eneo la 18 kukutana na MSUVA, beki wa Cape Verde alimfanyia makosa na refa Suleiman Jama aliweka penalti. Hata hivyo nafasi hiyo ilishindwa kutumiwa vizuri na nahodha wa Stars SAMATTA kupiga penalti aina ya Panenka iliyogonga mwamba. Baada ya kukosa penalti hiyo, SAMATTA alibadilika na dakika ya 29 alipokea pasi ya Erasto Nyomi na mshambuliaji huyo wa Genk aliwazidishia kasi mabeki wa Cape Verde na kuingia ndani ya 18 kisha kupiga pasi na kumaliziwa vizuri na MSUVA na kuifanya Stars kupata bao la kuongoza. Licha ya Stars kuwa mbele kwa bao moja, Cape Verde ilikuwa ikionekana kusuka mipango thabiti ya kusawazisha baada ya kufika mara kwa mara langoni mwa Stars. Hata hivyo, umakini wa Yondan na Morris ulionekana kuwa makini katika kuokoa. Dakika ya 38 Stars ilifanya shambulizi la kushtukiza baada ya Kapombe kupiga cross ndefu na kukutana na SAMATTA ambapo alikimbia na kupiga pasi fupi ndani ya dimba. Hata hivyo beki wa Cape Verde ilikuwa makini katika kuokoa. Dakika ya 40 Cape Verde ilipata nafasi ambapo mshambuliaji Semedo Jorge alipiga shuti lililopanguliwa na Manula na kuwa kona isiyo na faida. Kipindi cha pili Stars ilianza kwa kasi na kuongeza mashambulizi ambapo dakika ya 52 John Bocco aliingia kuchukua nafasi ya Abdi Banda. Mabadiliko hayo yalionyesha kabisa benchi la ufundi la Stars lilikuwa linataka mabao zaidi katika mchezo huo. Dakika ya 57 SAMATTA alifungia bao la pili Stars baada ya kucheza pasi za haraka na Mudathiri Yahya, ambapo pasi ya mwisho SAMATTA alipiga kwa Mudathir lakini ilirudishwa tena kwa SAMATTA, alipiga shuti moja kwa moja akiwa ndani ya boksi na kutinga wavuni. Stars ilifanya mabadiliko dakika ya 58 na Stars ilifanya mabadiliko dakika ya 58 na kumtoa Mudathiri Yahya na kuingia Faisal Salum kwenda kuongeza nguvu katika nafasi ya kiungo. Mabadiliko katika safu ya kiungo kwa Stars kulionyesha tija kubwa kuwa Faisal alikuwa na kazi ya kusambaza mipira huku Mao na Nyoni wakikaba kwa umakini. Dakika 70 Stars ilifanya shambulio jingine baada ya Kapombe kupiga cross ambayo mshambuliaji John Bocco alipiga kichwa lakini mpira ulipaa juu ya lango la Cape Verde. Cape Verde bado walionekana kutafuta bao baada ya kufanya mabadiliko dakika ya 78 kwa kumtoa Ricardo Gomes na kumuingiza mshambuliaji Ramos Heldon.